Naitwa Mr. Fuad Abdalla, ni meneja mkuu TAZARA mkoa wa Tanzania. TAZARA ina mikoa miwili, kuna mkoa wa Tanzania na mkoa wa Zambia. Unapozungumzia mkoa wa Tanzania unazungumzia kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma kilomita 976. Lakini line nzima ya TAZARA kutoka Dar es Salaam mpaka New Kapiri Mposhi kilomita 1860. TAZARA ni reli ambayo inaiunganisha Tanzania na nchi zote za SADC kwa kutumia gauge ambayo inaitwa Cape Gauge. Cape Gauge ni milimita 1067. Tanzania kuna reli za gauge tatu tofauti. Tuna mita gauge ya TRC, tuna Cape Gauge ya TAZARA, lakini tuna standard gauge, reli ya kisasa zaidi ambayo sasa hivi inajengwa kati ya Dar es Salaam mpaka Mwanza kupitia Isaka na kampuni ya Mark Mackenzie ya Uturuki, mradi ambao uko chini ya TRC. Sasa TAZARA ipo kwenye maonyesho haya. Haya ni maonyesho ya kibiashara. Haya ni maonyesho ambayo yanataka yaoneshe ni namna gani TAZARA inaweza ikachangia katika dhana nzima ya ukuaji wa viwanda Tanzania. Huwezi kuwa na kiwanda kikafanya kazi kama product inayozalishwa haimfikii mlaji. Kwa hiyo ili uzalishaji uende sawa sawa, ni lazima bidhaa ifike kwa mlaji. TAZARA ndio kazi yake, na kama nilivyosema, nimetoka kuongea na waandishi wengine kwamba Tanzania imebahatika sana. Afrika nzima ina nchi 15 tu ambazo hazina bandari, 15 tu. Lakini katika hizo nchi 15 TAZARA imepakana na nchi 6. Tanzania imepakana na nchi 6. Kwa hiyo imepakana na karibu 40% ya watu wote ambao wanahitaji huduma ya bandari. Sasa tukiitumia vizuri, hiyo peke yake ni fursa, ni biashara na inafungua milango mingi, kwa sababu hayo yote yanaweza kuwa masoko yetu kwa kusafirisha bidhaa zao, yanaweza kuwa masoko yetu kwa kununua kutoka kwetu. Sasa hivi tunafanya nini? Sasa hivi tunasafirisha sana mzigo kutoka Zambia na Congo. Deposit kubwa ya shaba duniani ukiondoa ya Chile inabakia ya Copperbelt Zambia na Katanga. Sasa Katanga iko DRC, zimeungana, kuna mpaka tu geographical, lakini zimeungana. Kwa hiyo TAZARA inaingia katika soko hilo, na ndio maana sasa hivi tunasafirisha shaba nyingi sana, na tunasafirisha shaba kwa sababu moja tu, kwamba tuna uwezo wa kusafirisha mizigo mikubwa, lakini inakwenda kwa muda mfupi sana. Sasa hivi mzigo wetu unafika ukichelewa ndani ya siku 6, lakini wakati mwingine ndani ya siku 4. Hata hivyo bei yetu bado ni ya chini kulinganisha na watu wengine. Sasa tumetoa mchango mkubwa sana huko, japo tulitoa mchango mkubwa sana wakati wa ukombozi wa Afrika, kwa sababu hii ndio ilikuwa reli ya uhuru. Lakini sasa hivi tunaitoa kwenye masuala ya ukombozi ya kisiasa, sasa hivi inaingia kwenye masuala ya biashara. Na biashara sasa hivi ni changamoto, ushindani ni mkubwa. Lakini biashara yote ambayo haina changamoto sio biashara, haina muda mrefu. Ukiona biashara ina changamoto, manake wewe ambaye kwenye ile biashara unatakiwa uibadilishe hiyo changamoto iwe fursa, na ndicho kitu ambacho kinafanyika. Sasa hivi tunajiandaa kwa kiwango kikubwa sana kusafirisha mzigo ambao umepatikana wa madini ya graphite kutoka Mahenge. Huu mzigo tutakuwa tunasafirisha kutoka Ifakara. Tanzania inawezekana ukiangalia takwimu zilizokuwepo itakuwa ni wazalishaji wakubwa wa pili wa graphite duniani. Wazalishaji wakubwa wa pili wa graphite duniani. Graphite ya Tanzania ina ubora wa zaidi ya 90%, maana yake inauzika popote pale. Lakini haiwezi kuuzika ikiwa Mahenge, lazima ifike kwenye masoko. TAZARA tunajiandaa kwa hilo na tunafanya kazi very close na hawa ambao wanataka kuwekeza katika mradi huo, na ni mzigo mkubwa kweli. Ni changamoto kubwa, lakini kama nilivyosema, uwepo wetu sisi ni kupambana na changamoto hizo na kuweka mazingira sahihi ili hizo changamoto badala ya kuwa changamoto ziwe fursa. Na biashara yote ni changamoto, ndio biashara inayolipa sana. TAZARA inazalisha kiasi fulani cha vipuri kwa ajili ya matumizi yake yenyewe. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuzalisha vipuri hasa gears. Tunao uwezo mkubwa sana na tumekuwa tunafanya hivyo kwa viwanda vingi tu. Sitaki kuvisema hapa kwa sababu sio sehemu yake, lakini tumekuwa tunazalisha vipuri kwa viwanda vingi sana. Na tunazalisha vipuri kwa viwanda vingi sana kwa sababu uwezo wetu wa kuzalisha vipuri ni mkubwa zaidi ya mahitaji yetu. Kwa hiyo ile capacity inayobaki tusiache tu ikabaki hivi hivi.
Kwa unaweza ukaona kuna aina ya vipuri ambayo tunazalisha kwa ajili ya viwanda vingine. Tumezalisha kwa muda mrefu sana vipuri vingi sana kwa ajili ya zana za kilimo. Asilimia kubwa ya springs kwenye matrekta, asilimia kubwa ya springs kwenye matrekta TAZARA inazalisha na watu wanazitumia. Ni bora, huna haja ya kuhangaika kutoka.